Rasulillahi Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahumullahu fi dunya wal akhirah wa a'adda lahum 'adhaban muhina. Walladhina yu'dhuna almu'minina walmu'minati bighayri maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ithman mubina. Sadaqa Allahu alazim wa ba'd. Ama hatuna budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azza wa Jalla, Allah ambaye amejalia tukaweza kubakia katika maskani za watu watukufu. Hizi ndio maskani za watu watukufu walioridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ni upendeleo ulioje kwamba nasi Mwenyezi Mungu amependelea tukae katika maskani za watu wema, na kwa bimaana au kwa namna hii nasi inshallah kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala atatupa wema, na tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kila tunapokaa katika vikao hivi vya watu wema wenye kumtii Mwenyezi Mungu, na sisi tupate ule wema na tuipate taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni wapendwa, kwa ujumla wa Kiislamu, kina mama hasa ambao ndo tutazungumziana kwa leo, lakini ni Waislamu wote kwa ujumla, ujumbe unatakiwa ufike kote. Baada ya kumhimidi Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tutarejeshana katika mada na hasa kukumbukia vituko vya wanawake. Wengine kuzungumziwa hivyo washashituka kwa vile vile vituko wanavyo, na hapana budi itabidi tuvitaje, hasa hivi vituko vya kina mama. Wengine watasema na kina baba na wao wanavyo. Kina baba wanavyo vituko, wanaume tunavyo vituko, lakini bado vituko vya wanaume havitashindia vituko vya wanawake, kwa sababu wanawake wameumbiwa ndani ya maumbile yao kuwekewa vituko ndio umbile lao. Nikisema hivyo, ina maana Mwenyezi Mungu amewapa wanawake sehemu ya kuweza kufanya vituko, si kwa ajili ya ubaya, lakini vituko hivyo wanavitumia katika njia mbaya. Ile ni sehemu ya uboreshaji wanawake kupata fadhila zaidi, kwa sababu wanawake ni wachache wa matendo yao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewawekea hii nafasi ya vituko, basi iwe katika hali inayopendeza anayokubali Mwenyezi Mungu, mtapata thawabu kwa vituko hivyo. Lakini wengi wao wanavijua vituko vya ubaya, na wengi wao wamezama kwenye vituko vya ubaya. Vile vituko vya wema hawana, na wengine hawavitambui. Sasa leo tutazungumziana hatari ya kuwa na vituko vya ubaya na thamani ya kuwa mwanamke wewe una vituko, lakini vituko vyako imekuwa umepelekea katika mambo ya kheri, utafaidika. Wanawake wengi wanashindwa kufaidika kwa sababu vituko vyao vinaambatana na shari, vituko vyao haviambatani na kheri. Ndio maana Mwenyezi Mungu kwa vituko vya shari akawaambia wale wenye kufanya vituko vya shari, makafiri na wanafiki, innahum yakiduna kaida wa akidu kaida. Kama mna vituko na vitimbi, basi na Mwenyezi Mungu ameandaa kuwafanyia vitimbi kama wanavyofanya wao, ama wataipatapata na watatambua kwamba vituko vyao na vitimbi vyao waliofanya kinyume na Mwenyezi Mungu havina faida yoyote kuliko vitimbi ambavyo Mwenyezi Mungu atakavyowalipa. Kama wao wana vituko na Mwenyezi Mungu ameandaa kuandalia kuwalipa malipo yaliyofanana na matendo yao wenye kufanya vituko.
Sasa bimaana, kwa maana vituko ni sehemu yenu ya kujigambia na mnaweza mkatajirika kithawabu, kimapenzi kwa sababu ya vituko, na mnaweza mkaingia hasara ikawa ndiyo sababu ya kukasirikishiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya vituko. Sasa je, tufanye nini? Kilichopo tuweze kupeana habari. Vipi watu wajiandae, watengeneze, wafanye marekebisho juu ya vituko vyao. Kina mama, tunakuombeni, fanyeni marekebisho juu ya vituko vyenu ambavyo hamwezi kuviepuka kwa sababu ndiyo maumbile yenu. Huwezi kuepuka mwanamke vituko, uwe mwema uwe mbaya, vituko lazima utafanya. Wanawake waliopita ambao ndio wamesifiwa walikuwa wakifanya vituko, lakini vituko vyao vilikuwa vinalingana kwa kutokana na ule wema. Nini kilichosababisha vituko kwa wao viwe breki, vile vituko vya uovu viingie vituko vya wema? Dini ndio ambayo itamsababisha mtu, hasa nyinyi kina mama, dini ndiyo ambayo itakuporomosha vile vituko vyako vya vitimbi. Dini, kinyume na dini vituko vyako vitakuwepo. Tena hii dini inapunguza vile vituko na mtu anapata kuelewa nini afanye. Ndio unamkuta mwanamke akikosa dini ana vituko vya kupindukia. Inna dunia hilwa, hakika dunia ni tamu, hadhiratun wa anna Allah mustakhalifakum fiha, na hii dunia ina sehemu ya kijani kibichi, dunia unavyoiona, lakini na Mwenyezi Mungu mustakhalifakum fiha, yeye ndiye ambaye ametutawalisha katika huu ulimwengu. Itaku dunia watakunisa, ogopeni dunia na waogopeni wanawake. Fa inna awwal fitnatu bani Israil kanat fi nisai, kwani fitna ya mwanzo iliyowapata Bani Israil, hawa watu wa Bani Israili hawa wamepata fitna kwa sababu ya vituko vya wanawake. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema iogopewe dunia na waogopewe wanawake, si kama watu wasioe, wasilale nao, wasizungumze nao, wasifanye nao shughuli zao. La, si hivyo. Ama wakizaa watoto wa kike wawachinje, wawaue, wawatupe, hapana, wasiwathamini. Bado Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazungumza utaratibu wa kukaa na wanawake kwa sababu ya kuogopa zaidi hivyo vitimbi vyenu. Itaku dunia wataku nisaa, iogopeni dunia na waogopeni wanawake. Mbona haikuja waogopeni wanaume? Imekuja waogopewe wanawake. Na ukimtizama mwanamke hasimami na bunduki wala panga wala shoka wala hakukaa uso wake kama simba, mpaka watu wakasema anatisha, tumwogope, kama tulivyoambiwa. Mtume hasemi uongo, lizama jiso lake yule mwanamke limekaa kama simba, wala sio labda kama wana umbile la maajabu ambalo wanaume wakiona wanaweza wakashtuka ikabidi waogope. La, si hivyo. Kilichozungumzwa hapa, waogopewe wanawake kwa vituko, waogopewe wanawake kwa maandalizi ya vituko ya maumbile yao. Yawezekana wakikosa dini vituko vyao vikaja juu, na ndiyo ilivyo mwanamke akikosa dini vituko vyake vinakuja juu. Tupo pamoja? Tupo pamoja? Mfano moto unawaka, kuni pia hamna, lakini yani kuni zimemalizika, lakini ule moto unawaka waka hivi. Ukaenda ukatia petroli, unasemaje? Kuna haja ya kutia kuni? Unaripuka ule unaona unaripuka. Sasa na mwanamke anapokosa dini vituko vinakuja juu kama mfano wa moto uliotia petroli. Mwanamke anapokosa dini inakuwa vituko vinapanda zaidi.
Na ndio maana orodha kubwa hivi sasa matatizo yamekuwa mengi kwa kina mama, kwa sababu baadhi ya wanawake wamekosa dini, imekuwa mvurugiko. Kuna dalili za mtu kuonyesha kwamba huyu ana vituko. La kwanza kukosa dini. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, anasemaje? Ad-dunya mataa, hii dunia ni starehe, dunia ni starehe, wa khairi mataiha, na ubora wa hii starehe ya dunia almar'atu saliha, kujipatia mke mwema. Kuonyesha ukimpata mke mwema, mwanamme akipata mke mwema ameepukana na hivi vituko vya shari. Mwanamme anapopata mke mwema ameepukana na vituko vya shari. Kinyume yake akikosa mwanamke mwema ambaye dini haitambui, huyu mwanamme amekumbana na mwanamke mwenye vituko, ndoa haitotulia, maisha hayatokuwa mazuri. Hapa kazi tu kwenda mbele ni balaa na mashaka na misukosuko. Je, hivi vituko vitatumika kinamna gani ili viwe vituko vya salama? Vituko hivi vitatumika ili viwe vya salama, kwa sababu mwanamke ukipenda usipende, awe mama yangu, awe bibi yangu, awe yoyote, vituko kaumbiwa. Safari moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa na wake zake, kuonyesha kwamba vituko vipo lakini vya njia ya kheri. Amekaa na wake zake, basi kila mmoja amwingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamekaa pale, anaanza kumshikashika kila mmoja, huyu kamshika hapa, huyu kamshika masikio, huyu kamshika ndevu. Mume wangu mimi nataka hichi, na yule na mie mume wetu tupe hichi, mume wetu tupe hichi. Wanawake wote wako pale. Sikiliza habari ya vituko hivyo, ujue kama vituko pamoja na wao ni wanawake wa kheri, lakini sikiliza taarifa iliyokuweko kwenye kikao hichi. Wakawa wanakuja baadhi ya maswahaba pale, alikuwepo Sayyidina Abubakar akaingia pale, maswahaba wengine wanaingia, bado wale wanawake wanamshikashika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao ndio mama zetu hao. Kuingia Sayyidina Umar, wanawake wamemwacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamekimbilia ndani, na ndio vilikuwa vituko vya kheri, lakini mfano wake Mtume alipiga mfano wake kwa kule kuingia ndani wale wanawake kumuona Sayyidina Umar, akasema we Umar, akikuona shetani atakukimbia wewe. Tumswalini bwana Mtume. Je, kwani kakusudia kwamba wake zake ndio shetani? Anatoa mifano jinsi ya msimamo. Unapokuwa na msimamo, wanawake wakifanya vitimbi vyao wanajua kwamba huyu mtu ana msimamo, kwa hivyo huwa wanakaa attention, wanatizama. Si kama labda Mtume amekosa ucha Mungu kuliko Sayyidina Umar, lakini yeye aliwaridhia kwa sababu anajua anacheza na wake zake. Mtu kucheza na wake zake ni jambo bora zaidi. Mwanamke mwenye vituko hakubali kucheza na mumewe, atacheza na watoto. Mwanamke mwenye vituko hachezi na mumewe, yuko tayari akacheze rusha roho, lakini mumewe hachezi naye. Mwanamke mwenye vituko hana muda wa kucheza na mumewe, ambavyo vituko vya shari, eh? Sasa hawa wenye vituko vya kheri walikuwa wakicheza na mume wao, wanacheza cheza naye, lakini kumuona Sayyidina Omar ameondoka, Mtume akatoa mifano akasema, we Omar, we akikuona shetani atakukimbia. Ni mifano wazi. Je, leo tuko wapi? Watu hawana muda hata ya kukaa na wake zao, na mtu atakapokaa na mkewe ndio vinapokuja hivyo vituko vya shari. Sasa utaviona vituko vinavyokuja, balaa mtindo mmoja na maneno ya ajabu ajabu. Kwa hiyo dalili ya kwanza mwanamke kuwa na vituko viovu ni kukosa dini.
Akikosa dini mwingine anaweza kuleta sababu akasema hao wenye mashungi sijui ama wenye hijabu ndo hao wana vituko. Na mwingine anasema usimuone mwanamke bwana kajitia niqabu hivi kwa macho tu ndo namuona we lina vituko hilo. Sasa tatizo nini? Tatizo nini? Na hao wenye hijabu wanaolewa ndoa 5 6 na wao hivyo hivyo, pamoja na hijabu zao, na madarasani wanakwenda wanapata ndoa 5 6, mtu mpaka kafa pengine ndoa 100 pamoja na hijabu yake na macho hayaonekani. Kweli ndoa kama hizo ndo watu wote si wema? Au waume wote aliokuwa nao ndio kweli si wema? Ukitizama na vituko vinachangia kabisa, ukiangalia na vituko vinachangia. Sasa tatizo ni nini? Waweza kumkuta mwanamke ametulia katika dini, lakini vituko vinaendelea, haachi dini, haimbadilishi. Dini imekuja kubadilisha utaratibu wa mambo ambayo watu wameyazoea, mila zao, itikadi zao, kuweka itikadi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuweka mila ambayo ilikuwa tukufu, mila ta Ibrahima hanifa wa ma kana minal mushrikin, kufata mila ya baba yetu Ibrahim alayhi salam, ndiyo mila ambayo haina machenga ya ushirikina, iko safi kabisa, haina mapepe ya ushirikina, iko safi kabisa. Sasa kwa nini umkute mwanamume ana dini na yeye awamalize wake? Yawezekana mwanamke akawa hakupata waume wazuri, yawezekana. Tusikimbilie kwenye vituko tu kwanza, lakini na vituko wapo. Unamkuta mtu pamoja na hijabu yake, lakini na vituko anavyo, pamoja na madarisi alionayo na vituko anavyo. Na mtu unamkuta shekhe pamoja na ushehe wake alionao, ana kilemba kikubwa, lakini na vituko anavyo. Wanaume vituko vyao, baadhi ya mambo yao zaidi kusimbulia. Kuna mijana dume inasimbulia. Umekuja hapa mwembamba mwembamba, sasa hivi huyo unatononoka. Kazi yangu hiyo. Wewe una kazi gani ya kumnenepesha mtu? Kwenu ulikuwa huli wewe, mifupa mitupu. Kwenu saa 4 hamjanywa chai. Uongo? Hebu sema uongo. Anamuuliza pale pale, uongo tena ule? Kweli ulinichukua kwetu Matemwe saa 4 sijanywa chai, kweli hayo, sisemi uongo, nashukuru alhamdulillah. Kumbe linasimbuliwa, ninashukuru kusimbuliwa, nashukuru alhamdulillah. Sasa natanua, unatanua na unasimbuliwa, unachokitanua kile ndio anakusimbulia huyo. Anaweza kukuuliza kwenye ukoo wenu mlikuwa mna gari nye, si umekuja ipata kwangu? Basi mshukuru Mwenyezi Mungu. Na wewe alhamdulillah, nashukuru mume wangu angalau kuwa na kijigari kinatusaidia. Kakusimbulia huyo, usojua wewe, anakusimbulia huyo. Ulikuwa unavaa kitambaa kama hichi nilipokuwa sijakuoa. Nashukuru alhamdulillah, wallahi nilikuwa nakitafuta siwezi hata kukipata. Basi unasemaje? Mambo poa si poa? Atajidai kama kukubabaisha, kumbe anakusimbulia. Simbulizi kweli kweli. Yapo hayapo? Nataka tukatae. Yapo hayapo? Yapo, yanafanyika na yametukuta, ama watu yanawakuta, yamo katika jamii. Sasa mwanamke anakuwa na dini, kwa nini bado anakuwa yuko katika vituko? Na yeye dini anayo, dini haikuweza kumbadilisha akaweza kuacha vituko. Yale anayozungumza Mwenyezi Mungu tayari anathibiti kwake yeye mtu. Mwenyezi Mungu anasema inna kaida kunna adhim, vitimbi vya wanawake ni vizito, ni vikubwa mno. Sasa tuangalie hivi vitimbi vya wanawake, kwa nini bado vinabakia? Na wao wamepewa ilhamu. Unawakuta baadhi ya wanawake wamo ndani ya dini, lakini vituko vinakuwepo. Wakati mwingine kwa njia moja hatuwezi kuwalaumu, njia nyingine tutawalaumu.
Njia moja, yawezekana mwanamke ana maradhi, amepata maradhi bila yeye kujielewa, na wale wanaofanya ndoa vile vile, ama wale waume walomuoa mwanamke huyo hawaelewi kama mwanamke yule ni mgonjwa, bado yumo ndani ya dini, lakini ana matatizo, amekumbwa na jini sheitani. Kwa sababu sio kila jini mbaya, lakini na jini aliyokuwa mzuri ambaye anamcha Mwenyezi Mungu hakubali kumfanyia ufisadi mwanadamu. Mtu asije akajidai na ruhani, huna ruhani wala rehani, wewe una shetani. Kwa hali yoyote afukuzwe kwenye kiwiliwili chako. Wengine wana pete za mashetani, na mume akija tena hukaa kitako hivyo na kusikiliza, wewe bwana mkubwa, nasema umnunulie pete huyu, umnunulie pete iliyoandikwa jina la Allah.